Mfuatiliaji wa Swahili Audiobook. Kwa majina naitwa Moody Economics. Mimi ndiyo msomaji wa kile kitabu cha Rich Dad Poor Dad kwa lugha ya Kiswahili. Leo nataka tuelezee kwa nini programu ya Swahili Audiobook imekuwaje kwaje mpaka ikaja programu ya Swahili Audiobook. Hapo kwanza inabidi nielezee kidogo historia yangu ya usomaji wa vitabu. Kwenye maisha kuna watu tunakutana nao huwa wanapita tu isha. Umeona? Lakini kuna kitu huwa anakiacha, I say kinaendesha maisha. Yaani naweza nikasema hivyo kinaendesha maisha. Mimi bwana, katika nilipokuwa O level kuna mwalimu wangu, Mwalimu Dennis Mwambete, mwalimu wangu wa kemia. Huyu alivyokuwa anaongea, yani speech zake alizokuwa anazifanya, I say it was so much motivation. Yani zilikuwa zina motivate kufanya kitu. Kwa hiyo nikajikuta na kuwa naye karibu. Nilipojaribu kumuuliza, kumdadisi, nikagundua okay, anasoma vitabu. Ni kwa sababu anasoma vitabu na ndio maana ongea yake ni tofauti na walimu wengine. So hicho kitu nikawa nakitamani sana. Na of course alinilea katika mazingira ya kusoma vitabu. Kwa kwanza tu, kwa nini namshukuru jamaa huyu brother? Kwa kwanza tu alinigea tape ya David Oyedepo. Nafikiri kama wale wasomaji wa vitabu au wale wafuatiliaji wa motivation speech na mtamfahamu David Oyedepo, Myles Munroe, hao wote ni watu ambao wakiongea I say unakuwa inspired. Sio kidogo, kwa kiasi kikubwa sana. Basi of course baada ya kumaliza form 4 kitabu changu cha kwanza kilikuwa kinasema The Friendship of Women. Nilikinunua pale Dar es Salaam Stereo, kwenye soko moja la Stereo. Of course nilienda pale kwenye mishe za biashara hapa na pale, nikakutana na hicho kitabu, ni kama nikinunua The Friendship of Women. Nilikuwa nataka nifahamu nini kipo mle ndani yake. Yes, kwa hiyo hicho ndio kitabu changu cha kwanza kukisoma. Yapo niliyojifunza na kilinisaidia, kilinibadilisha. Yaani kwa wale ambao walisoma na mimi O level wanaweza kama mashahidi. Yaani I was someone different about women. Yaani nilikuwa ni mtu fulani hivi wa tofauti kuhusu wanawake. Kwa hiyo ndio maana nilivyokiona kile kitabu nilitamani nikisome ili nione. Na of course chuo nimeishi nao karibu hao ndugu zetu wa jinsia tofauti. Nimeishi nao karibu kwa namna moja au nyingine. Wengine wapo mpaka leo tunawasiliana. Ni kwa sababu hicho kitabu kinachosema The Friendship of Women. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja nikasoma kitabu kingine kinasema One World Religion. Hicho kikanipelekea niwe na interest ya kununua kitabu hiki hapa. Kiona hichi kitabu eh? Kinaitwa The Keys of This Blood. Kama unaongelea unataka kujua mambo ya dini inagusaje hii misingi ya sasa hivi, mambo yetu ya maisha kila siku, matukio yanayotokea kila siku, ni hichi kitabu The Keys of This Blood. Nikasoma hiki, nitakwambia, tulia tu, nitakuja kuelezea kwamba kwa nini sasa nikaja na Swahili Audiobook, ni kwa sababu hichi ninachokiongea. Baada ya kusoma hicho kitabu, bado katika makuzi yangu nilikuwa pia na changamoto moja ya mahusiano kati ya mtu na mtu. Yaani mimi kiukweli nilikuwa ni mtu ambaye ninaweza nikakugia jibu moja alafu ukaenda kulia chooni. Yaani unaweza ukaenda ukaa chooni ukawa unalia kwamba kwa nini nimejibiwa hivi. Sawa, yani hayo ndio ilikuwa ndio aina fulani ya makuzi yangu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kuna vitu nilivikosa. Umeona? Kuna vitu nilivikosa namna ya kuishi na watu. Kwa hiyo nikaja nikapata hichi kitabu How to Win Friends and Influence People. So kama ukiniona sasa nacheka, ukiniona sasa nacheka ni kwa sababu ya hichi kitabu. Yaani ukiona kwamba unakuja nacheka na wewe, ni principle ambazo zipo kwenye hichi kitabu. Hichi ndio kinaeleza namna gani umwite mtu ili ajisikie vizuri, mtu akija unatakiwa ufanyaje, sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukiona umekuja na kuwekea ile welcoming face ya tabasamu, si nini, ni hichi kitabu. Yaani for sure hichi kitabu wakati nakisoma nilikuwa nacheka. How to Win Friends and Influence People. Nilikuwa nacheka. Yaani kwa vitu nilikuwa navisoma kwamba eti ukitaka kuongea na mtu mpaka uweke tabasamu. Yaani mimi nilikuwa naona kama si ni kitu gani yani. Of course kuna muda huwa narudi kama nilivyokuwa zamani. So unajua asili huwa haitoki ya mtu. Ndio maana kuna muda unaweza kanikuta nipo kavu kavu. Okay. Nilipokuja kukutana na mwamba huyu hapa. Huyu Robert Kiyosaki. Huyu sasa. Huyu naweza nikasema ndo chanzo cha Swahili Audiobook. Kwa sababu kilichokuwepo ni nini? Huyu anafundisha elimu ya fedha, financial education. Sawa? Cash flow quadrant, unfair advantage like this one, rich daddy poor daddy, why A is working for C is, rich kid smart kid. Huyu ndo aliyepelekea nije na wazo la Swahili Audiobook. Na ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, nimesoma Rich Dad Poor Dad. Naweza nikasema nilikielewa. Ni kuna vitu vingi vilikuwa vinanivutia. Lakini nilipokuja kukitwa kwa Kiswahili, nilipokipata kitabu ambacho kimekuwa translated into Swahili language, nikaona yani ile interest ikaongezeka zaidi. Sasa nikasema hichi kitabu mimi nishakisoma, Rich Dad Poor Dad, na nilikielewa. Of course kuna vitu ambavyo nishavifanyia kazi. Sawa? Lakini mbona niliposoma kwa Kiswahili hivi naona sasa ndo kuna vitu vingi zaidi. Yaani vitu vingi zaidi kuliko nilivyokielewa zamani. Nikasema okay, kumbe ina maana issue ni nini? Kumbe issue hapa ni lugha. Issue ni nini? Lugha. Kwamba yawezekana wapo watu ambao tunasoma hivi vitabu, lakini kwa sababu lugha iliyotumika ni Kiingereza, basi tunajikuta kwa namna moja nyingine ile dhamira ya kwenye kitabu tunaipata, lakini sio vile inavyotakikana. Kwa hiyo nikaona kwamba basi suluhisho, kwa kuwa vimekuja vitabu vya Kiswahili, na rekodi kipindi sasa. Naweka kwenye mfumo wa audio. Mtu akiwa na kitabu chake kama hiki hapa cha Unfair Advantage. Okay, amesoma sehemu Savers are Losers. Ipo humu. Savers are Losers. Kasoma hajaelewa. Amekutana na changamoto. Basi anapitia kwenye, anasikiliza kidogo kwenye Kiswahili, ile sehemu anakuwa ameielewa. Kwa hiyo kitabu kinakuwa kinaenda bam bam. Sawa. Lakini pia ukiachana na swala la kutafsiriwa kwa lugha tu, kuna watu ambao yawezekana alishawahi kuwa msomaji wa vitabu A, au anatamani kuja kuwa msomaji wa vitabu B, au vile vile ni msomaji wa vitabu ambaye anabanwa na muda. Anabanwa na muda, yani kutokana na majukumu yake ule muda wa kusoma vitabu anaukosa. Sasa ninaona solution ni kwamba huyu mtu akipata nafasi ya akiwa yupo ofisini, let's say yupo kwenye chombo cha usafiri katulia, akawa anasikiliza kitabu kama kilivyoandikwa, yani hiyo inasema word to word translation, kama kilivyo chenyewe kitabu chenyewe. Ina maana huyu mtu atakuwa amesoma kitabu kwa njia ya kusikiliza. Amesoma kitabu kwa njia ya kusikiliza. Swala la uchambuzi, I know nimepata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba kwa nini nisikisome tu kitabu alafu nikaja nikachambua. Watu wengi wamefanya hivyo. Kwa mfano Rich Dad Poor Dad ishachambuliwa, ipo mtandaoni. Sawa? Lakini hii usomaji wa kitabu tunaita audio book narration au book narration, huu bado kwa Tanzania bado sana. Kwa hiyo mimi nimeona kama ni gap ili niweze kulifanyia kazi. Kwa hiyo ndo utakuta hivyo. Anyway, kuhusiana na copyright ya vitabu, of course kabla sijafanyia kusoma kitabu huwa najaribu kuulizia kwa baadhi ya wasomaji wa vitabu hivi. Kwa mfano nikiamua ni rekodi kitabu cha mwandishi fulani, copyright yeye anasemaje, au huwa anasoma pia copyright? Huyu Robert Kiyosaki nampa eko, yeye huwa hana mambo hayo, ila vitabu vya Waswahili labda tu itokee nimepata ruhusa ya mtu mwenyewe. Jamani, tunasema lugha inaweza kukufanya usijue dhamira ya kitabu kwa muda fulani. Yawezekana wewe ukawa upo una degree kabisa na unaweza kuwa mtaalamu wa vitabu, lakini lugha iliyoandikwa kwenye kitabu hiki fahamu ile lugha ya kibiblia ile v thy. Kwa hiyo bwana, nikija nikipata na hiki kwa lugha ya Kiswahili nitatembea nacho. Join me, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kusubscribe channel yetu kama hapo unavyoona chini, tuendelee kulike kama unavyoona hapo, lakini pia hiyo ndio Swahili Audiobook.